Like ni kama alikuwa ananipima. Hii kitu mazee niliachia hapo, tulimaliziana hapo. Angekuwa msee mzuri, hiyo time angeongea hivyo. Hata angeniomba msamaha ama angewaambia hii story mkate tuongelelee huko kando. Unajua
Ile kitu nitampea promise kwake, sitawahi rudia mambo ya mipango ya kando ya nje. Si ni sawa?
mi hata siwezi kaa.
It's okay. Sawa. Ni hivyo.
So umeamuaje?
Nimeamua kukaa kivyangu. Yeah. Hata sitamrudia tena.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo niko na yule mshikaji ambaye tumepiga story naye majuzi, tukawa ndio hivyo sasa. Unajua mambo ni mengi, mambo yakawa ni machache, mambo yakawa ni mengi zaidi. Mnaona dada ambaye anaitwa Claire. Claire alikuja akanitafuta, ndio hivyo aliponitafuta alikuwa anahitaji kujua kama mpenzi wake ambaye is 41 years old. Sijui kama mbona nilimpenda, lakini unajua mapenzi ndio hivyo yalivyo. Sasa nimemtafuta, kuna kitu ambacho huyo mpenzi wake alimenituma nije kumwambia. Mambo vipi Mamilo?
Safi.
Uko fresh barida?
Niko poa.
Siku mingi sana. Okay, kando na siku mambo ni mengi sana yametendeka, si ndio?
Mhm.
Yeah. Sasa kuna kitu ambacho labda ye mwenyewe kitu ambacho kimeniadhiri sana kwa kweli, sababu kuna yule jamaa wako ambaye anaitwa Sam alikuwa amekutafuta sana kwenye simu upatikani.
Ah, mi sina haja na yeye. I got nothing to do with him. Yeah, mi niliachana na yeye. Nilikwambia mi nilikuwa nataka kujua kama ni mkweli ama ananicheza. Mi niliachana na yeye. Yeah.
Okay, kando na kuachana na yeye, yeye alisema mliachana naye because wewe alikucheza, lakini sasa mimi aliponitafuta alikuja akaniambia mambo na Catherine hawezi hata kabisa, anakuhitaji wewe mwenyewe.
Sasa hiyo ndo mistake yenye alifanya. Mi sina haja tena na yeye. By the way, we are blending so well with my guy. Yeah. So mi sina haja na yeye. Mwambie tu atafute mwanamke mwingine ama atafute ama tu arudie nani aende tu Catherine. Yeah.
Okay, so kwa upande wako unahisi kuwa yeye ndo amekosea? Unahisi kuwa Sam ndo amekosea?
Amenikosea juu nilikuwa nataka kumpima yeye na the other guy. The other guy actually is a white man, eh? Yeah, is a white man. So nilikuwa nataka kujaribu nijue kama huyo mzungu wangu ako fiti, between yeye na huyu wa Kenya ni nani ako fiti? Unaona? Ah, mi niko na bana yule mzungu wangu yuko fiti bana. Wacha niachane na huyu. Yule anichezi, yuko poa, yuko poa, yuko poa, ako tu fiti. Kila kitu ananipea saizi. Mi sina haja na Sam. Wacha tu atembeze kiatu.
Okay, so don't you feel kuwa yani wewe mwenyewe uko unampenda huyu Sam kabisa katika moyo wako? Don't you feel that?
Ah, sikuwa nampenda. Kabisa, sikuwa nampenda.
Okay, mbona ukuchukua hatua labda mwambie okay, mimi na wewe Sam, kusema kweli unapoteza muda wako, mimi nahisi kuwa nahitaji kuwa peke yangu katika maisha yangu, ama umwambie una mtu mwingine tofauti. Ni kitu gani ambacho kiliko?
Nilijaribu kumwambia, lakini alikuwa anaona maybe namjokia, anaanza kuniambia nini nini. Ah, nilimwambia kutoka kitambo lakini hakusikia. Yeah.
Okay, ulikuwa unamwambiaje?
Nilikuwa namwambia mi like na feel tupeane break kwanza, sasa sijifeel kukaa in a relationship. Hivyo ndo nilikuwa namwambia. Singemwambia direct that niko na mtu mwingine. Unaona? Yeah.
Okay, umesema una mzungu. Why do you prefer mzungu na Sam?
Hey, mzungu ni ako real. Ako real and very serious. Mzungu hawezi mpata na hiyo ujinga huu Sam anafanya. Sasa ama ananicheza na mama. Unaona? Ananicheza na mama. Haja ni respect. Lakini yule mzungu anani respect. Hey, acha nikae na huyo.
Okay, so nikuulize, for example, Sam mwenyewe anahitaji mkutane naye, labda mketi chini mpige story because akuombe msamaha ukiwa pamoja. Hicho ndio kitu ambacho anakiomba sana i happen. So what do you think about this?
Ah ah. Mwambie tu asinitafute. Mwambie asinitafute. Mimi hata namba yake nishaisahau tayari.
Mapema aje, mapema chap chap.
Mapema ndio best.
Okay, unajua mimi kitu ambacho nilikuwa nategemea because he is old and I feel like he was very mature enough, lakini pia aliniambia kuwa ile time ali overreact because alihisi kuwa yani alikwambia ukwende just because unajua sisi ni binadamu. Wanaume wakati mwingine tunakosea sana. So akawa ndio hivyo anahisi vibaya na kwambia okay, toka kwenda, kitu ambacho yani yeye mwenyewe alikuwa anahisi kuwa ni kitu ambacho anakifanya vizuri, lakini pia alikuja akaomba msamaha. Hicho ni kitu ambacho anahitaji akuje karibu naye, mkae pamoja, ampige story, akuombe msamaha.
Mimi hakuna haja ya kuniomba msamaha. Juu hata wewe vile ulisikia akiniambia niende, si lazima. Unaona? Huyo ni mtu hata pia maybe hakuwa ananipenda vile. Ukiona ananicheza na mama, ni kama kuna kitu aliona kizuri kwa huyo mama kenye hakuona kwangu. Akaniambia niende, like ni kama alikuwa ananipima. Hii kitu mazee niliachia hapo, tulimaliziana hapo.
Angekuwa msee mzuri, hiyo time angeongea hivyo. Hata angeniomba msamaha ama angewaambia hii story mkate tuongelelee huko kando. Unajua inge make sense. Ningeona huyu msee ni mistake tu kama yenye mtu anaweza fanya. Eh, unaona? Lakini wacha tu, hiyo ilishaisha.
Okay, so Mamilo, there's one thing you need to know. Hata wewe mwenyewe you are not loyal because ulikuwa unamcheat na mpenzi wake. Alafu tulipoangalia simu yako hatukupata any mistake. So in short you are deleting messages.
No, hamkiingia kwa Skype.
So in short,
Mkiingia kwa Skype. Yeah, mngeingia kwa Skype mngenikuta. Lakini most of the times I don't do WhatsApp unless watu wenye si uliona watu naongea hapo ni mabeshte, kazi kazi, vitu kama zile. But my man mwenye ako nje, we shall communicate through Skype most of the time. Yeah.
So in short, we mwenyewe there's one thing I want you to tell my fans. You are not loyal. And apologize to my fans kuwa you are not loyal hata kama you overreacted.
Okay, naweza kuwa na disclaimer, naweza kuwa na disclaimer. Wakati msee anatafuta, like not kutafuta, wakati unataka kusettle, huwezi kuwa na mtu mmoja. Lazima ukuwe na watu wangapi? Wawili, so that you weigh them, ujue who is who. Ujue nani, who is the right person for you. So that's what I was doing. Yeah. Siwezi sema it was cheating. No, hakuwa ameniweka pete bado.
So in short, yani ukiwekwa pete ndo unajua kabisa umeolewa.
Ukiniweka pete? Ah, najua bana, wewe huyu mtu ako serious. Huyu mtu ako serious. Unajua wewe huwezi toka hapo kuja univalishe pete kama wewe hauko serious. Unaona? Eh. Lakini msee hajaniweka pete. Ngojeni, ngojeni niproposiwe. Like itakuwa lini Feb nitawaita.
So sasa hivi nikipigia Sam simu akuongeleshe kwa simu utataka mambo yake.
No need. Don't even dare. I don't want to talk to him. For what?
Wow, so mimi kwa kweli mimi nitajitahidi sana niwakutanisha hata kama mwenyewe yani uhisi kuwa kukutanisha. I really feel like it's better mketi chini na yeye umwambie kabisa. For example, sasa hivi time umetulia vizuri nyote wawili, hakuna mtu ana hasira nini nini, mketi chini muongeleshane, muelewane. Hata kama baada ya mtu arudiana, cha muhimu zaidi ajue kabisa mmeachana kwa uzuri kuliko ile hali anaweka ile zile shauku kuwa anakupenda lakini pia upande wako humpendi kabisa. Sawa?
Sasa hata tu, I hope atawatch hii video. Sam penye huko, we jua mi sina haja na we sahi. Juu unaona vile nilikuwa niko na huyu mzungu na yeye, unajua si, unajua ili mtu mwenye mnajuana, unaona mtu mnaongea lugha moja mnasikizana. Yule ni mzungu, najua yes tunaweza ongea kizungu lakini lugha za kwao sizijui, tamaduni za kwao sizijui, unaona? So unaweza pata Sam ako better than him. Lakini on the other way round, romance, nini vitu kama zile being real, yeah, na top. Unaona? So Sam aliharibu maneno. Aliharibu maneno.
So you want to say Sam is not romantic?
Haizi fikia mzunye.
Hatari hiyo, hatari hiyo. Anyway,
Haizi fikia huko. Uh-uh.
Afike bei.
Hata na regret mbona nilimkubali kwa maisha yangu.
Anyways, mimi basi nitajitahidi Mamilo tumtafute, nikishampata tukete chini sote watatu, umwambie kwenye kamera kabisa kabisa, mimi na wewe haiwezekani, because unajua pia ni vizuri usiwache mtu kwenye suspense anashindwa, what will happen next, unaelewa? So at least ajue okay, me and you it's over. Na hiyo time I just wanted you to know kuwa mimi na mzungu wangu na mpenzi wangu ambaye nampenda, mimi na wewe haiwezekani. Is that okay?
Ni sawa, haina mambo.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako Mamilo, na asante sana, nimekutafuta umepatikana, nimeshukuru sana.
Karibu.
Yeah.
Okay.
Okay, maze, mambo imeanza kuchemka, mambo imeanza kuwa moto zaidi, mambo imeanza kuwa hot hot maze. Unaelewa? So mimi ndio hivyo sasa, mambo yashaanza kuwa mengi sana kwa kweli yani kile amesema kabisa mtaki, anahitaji kuwa na mzungu wake, kitu ambacho mimi kwa kweli sitopinga, yeye mwenyewe ni uamuzi wake mwenyewe, lakini mimi nitajitahidi nipambane kabisa, niketi chini, waketi chini wawili, wapige story, wasameane, na kama watasameana wasonge mbele safi tu, kama watasameana lakini kila mtu aende in separate ways ni safi tu, bado mimi nitazidi kufuatilia mazee. Na nyuma kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko Boxer, na mtu mbadi mwingine anaitwa Mike Smarter TV mazee. Fika kwenye channel yake angalau usubscribe wapande juu zaidi. Bye bye till next time.